Kwa sasa jambo ambalo linatikisa sana katika uga wa siasa nchini Tanzania ni sakata la Ummy Ally Mwalimu kuachwa katika mbio za ubunge huko Tanga mjini. Sakata hilo limeviteka vichwa vingi vya habari na hata kuenea sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtikisiko mkubwa na mzito sana uliibuka siku ya jana tarehe 24 Agosti 2025 ambapo wanachama wa CCM katika jimbo hilo walimkataa mbunge aliyepitishwa wakimtaka Ummy Mwalimu, ambapo Ummy Mwalimu katika kipengele cha kwanza ndiye aliyeongoza kwa kupata kura zaidi ya 5,000 na kwa sasa aliyepitishwa ni yule aliyepata kura 80 ambaye kwa mara ya kwanza alizidiwa kura na Ummy Mwalimu, kitendo ambacho wana CCM hao jana walikigomea huku wakimtaka Ummy Mwalimu. Ilikuwa ni vurugu, huku wengine wakidai kwamba watu hao huenda wamepangwa na Ummy Mwalimu kwa ajili ya kufanya vurugu na maandamano ya kumpinga aliyepitishwa. Lakini pia kumekuwa na minong'ono ya chini kwa chini, wengine wakisema kwamba chanzo cha Ummy Mwalimu kutokupitishwa ni kwa sababu ya kumkosea rais na kwamba alionyesha nidhamu ya chini kwa rais, kitendo ambacho hata kilimtoa kwenye ofisi ya uwaziri. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, na sasa Ummy Mwalimu mwenyewe ameamua kujitokeza hadharani sasa kuonyesha unyenyekevu na kukubali kushindwa, huku akiwasihi wana CCM Tanga kuheshimu maamuzi ya vikao. Je, hapa Ummy Mwalimu ameomba radhi baada ya vurugu zilizotokea jana tarehe 24 Agosti 2025? Na je, nini kimempata Ummy Mwalimu mpaka kujitokeza hadharani na kuzungumza na waandishi wa habari leo tarehe 25 Agosti 2025? Hilo tutakwenda kulitazama, lakini kwanza hebu tuangazie ni nini chanzo mpaka kufikia hapo. Siku ya tarehe 24 Agosti mwaka wa 2025, mvutano mkali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Tanga ulifikia hatua ya wazi baada ya makundi ya wanachama kuandamana na kutangaza kurejesha kadi za uwanachama wao wakipinga hatua ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kukata jina la aliyekuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini Ummy Mwalimu licha ya kuongoza kwa kura nyingi katika kura za maoni za CCM za ubunge wa jimbo hilo. Wanachama hao wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la CCM Mwinyi Zahoro Bakari walifika katika ofisi za CCM wilaya ya Tanga kwa lengo la kuwasilisha malalamiko yao. Walisema hatua ya chama kumpitisha Kasim Amari Mbaraka aliyepata kura 80 pekee katika kura za maoni badala ya mshindi Ummy Mwalimu aliyejipatia kura 5750 ni kitendo cha dharau na kupuuzia sauti za wanachama wa ngazi za chini. Hatuna kundi la Ummy wala la Omari, tulipeleka maamuzi yetu kwa kumpigia kura Ummy Mwalimu, lakini huko juu wamekata jina lake. Sasa tunasema wazi, CCM isije kutulaumu Oktoba 29 mwaka huu wa 2025. Tutapigia kura upinzani kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na hata urais, alisema Bakari kwa msisitizo. Wanachama hao walisisitiza kuwa chaguo lao ni Ummy Mwalimu na wametoa rai kwa mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mzozo huo na kuhakikisha jina la Ummy linarejeshwa ili agombee ubunge kwa kipindi cha mwaka 2025 hadi mwaka 2030. Aidha, waliweka wazi kuwa endapo chama hakitafanya marekebisho ya uamuzi huo, hawatakuwa tayari kumuunga mkono mgombea aliyeletwa na badala yake watampigia kura mpinzani. Katika kura za maoni zilizofanyika Agosti 4, 2025, Ummy Mwalimu aliongoza kwa kura 5750 akifuatiwa na Omar Ahmed Ayub aliyepata kura 4146 huku Kasim Amari Mbaraka ambaye sasa ametangazwa kuwa mgombea rasmi akishika nafasi ya nne kwa kura 80 pekee. Hata hivyo, CPA Amos Makalla aliyekuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi, uenezi na mafunzo, siku hiyo alimtangaza Kasim Amari Mbaraka kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Tanga mjini kupitia CCM. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini Ummy Mwalimu leo tarehe 25 Agosti 2025 ametoa wito kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo hilo kumuunga mkono Kassim Amari Mbaraka aliyepitishwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa mgombea wa ubunge wa Tanga mjini, huku akisisitiza umuhimu wa kuvunja makundi ndani ya chama. Ummy Mwalimu ametoa kauli hiyo Jumatatu Agosti 25 mwaka huu wa 2025 akizungumza na wanahabari mkoani Dar es Salaam akisema maamuzi ya chama yanapaswa kuheshimiwa na kila mwanachama. Kwa sisi wana CCM, pale ambapo chama tayari kimefanya maamuzi ya kumteua mtu kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi wa vyombo vya dola, wajibu wetu sisi sote ni kuheshimu uamuzi huo. Ninawaomba sana ndugu zangu kumuunga mkono ndugu yetu Kassim Amari Mbaraka ambaye ameteuliwa na chama chetu kuwa mgombea wetu wa jimbo la Tanga mjini, amesema Ummy Mwalimu. Kauli hiyo ya Ummy inakuja siku moja tu baada ya makundi ya wanachama wa CCM Tanga kuandamana na kutangaza kurejesha kadi zao za uwanachama wakipinga uamuzi wa halmashauri kuu kumteua Mbaraka licha ya Ummy kuongoza kwa kura nyingi kwenye kura za maoni. Wanachama hao wakiongozwa na Mwinyi Zahor Bakari, mwenyekiti wa tawi la CCM Chungurira, walifika katika ofisi za CCM wilaya ya Tanga kuwasilisha malalamiko yao. Walisema hatua ya chama kumpitisha Mbaraka aliyepata kura 80 pekee kwenye kura za maoni badala ya mshindi Ummy Mwalimu aliyepata kura 5750 ni dharau kwa wanachama wa ngazi za chini. Aidha, walionya kuwa endapo chama hakitafanya marekebisho kwa kumrejesha Ummy, hawatakuwa tayari kumuunga mkono mgombea aliyeletwa na badala yake watampigia kura mpinzani. Katika kura za maoni zilizofanyika Agosti 4, 2025, Ummy Mwalimu aliongoza kwa kura 5750 akifuatiwa na Omar Ahmed Ayub mwenye kura 4146 huku Kassim Amari Mbaraka akifikisha nafasi ya nne kwa kura 80 pekee, lakini baadaye akatangazwa kuwa mgombea rasmi wa CCM. Kwingineko leo, mgombea wa urais kupitia ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema, leo hapa mbunge wenu Ummy naye amefutwa, lakini kwa kumwonea tu, kwa sababu Ummy alitakiwa aje hapa ashindwe na ACT Wazalendo, sio wao kumfuta kule. Sasa kwa mfano CCM wana sababu gani za kumfuta Ummy? Mwaka 2020 wakati anahitimisha bunge Dr. John Pombe Magufuli, mawaziri waliowataja kwa majina siku hiyo walikuwa wawili tu, Luhaga Joelson Mpina, waziri wa mifugo na uvuvi, na Ummy Mwalimu, waziri wa afya. Leo amewakosea nini? Walitakiwa watuletee sisi tumshughulikie kwa kura. Ni wabunge wengi sana wazuri walioondolewa ndani ya bunge. Mpina ameyasema hayo wakati akiomba udhamini kwa wananchi wa Tanga. Lakini pia nikukumbushe alichokizungumza siku ya jana tarehe 24 Agosti 2025 Ummy Mwalimu baada ya kuondolewa ama kukatwa katika mbio za ubunge. Ummy Mwalimu akizungumza kupitia katika kurasa zake za mitandao ya kijamii alisema, namnukuu hapa, alhamdulillahi ala kuli hal, nimepokea uamuzi wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kwa moyo wa shukrani. Qur'ani takatifu inatufundisha kuwa Allah ndiye mpangaji na alipangalo ni bora kwetu. Alhamdulillahi. Ndugu zangu wanatanga mjini, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuniamini kuwa mbunge wenu kwa kipindi cha miaka 5, yaani kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Nafurahi kuona kuwa utumishi wangu kwenu umewagusa wengi na umeacha alama kubwa za kimaendeleo katika jimbo letu. Asanteni kwa ushirikiano mzuri mlionipatia katika kipindi chote cha utumishi wangu. Kwa dhati ya moyo wangu ninawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM wilaya ya Tanga kwa kunipa kura nyingi katika mchakato wa kura za maoni za kutafuta mgombea ubunge wa CCM katika jimbo letu Tanga mjini kwa kipindi cha 2025 hadi 2030. Mlionikopesha imani kubwa sana, nitaienzi na kuithamini imani hii daima.
Uamuzi wa vikao vya chama ni lazima uheshimiwe. Nampongeza ndugu Kasim Amar Mbaraka Makubel kwa kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM Tanga mjini. Ninawaomba wanakimji wenzangu hususan wana CCM tumpokee na tumpe ushirikiano ili kuhakikisha ushindi wa kishindo kwa Rais Dr. Samia, mbunge Kasim Makubel na madiwani katika kata zote 27 na jimbo la Tanga mjini. Mwisho, ninawashukuru wote kwa salamu za heri, sala na dua zenu kwangu. Nimeuona upendo wenu wa dhati kabisa kwangu. Asanteni sana, Allah ni mkarimu. Ndugu yenu Ummy Mwalimu. Haya ndiyo ambayo Ummy Mwalimu aliyazungumza siku hiyo ya jana mara baada ya jina lake kutokurudi katika mbio za ubunge, huku akimalizia kwa hashtag Mchetungwa, hashtag Odo Ummy, hashtag Oktoba tunatiki.